The playlist.
Ulivyotoka kwako wewe, platform ya BBA ilifungua milango gani?
Nilivyotoka ghafla, kulikuwa kuna kampuni ambayo iko Nigeria kama sema nilivyotoka nirudi kwanza Bongo nini, nikaendelea na maisha yangu nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Alafu sasa baada ya Big Brother tu ilivyoisha, kulikuwa kuna kampuni Nigeria ghafla ikasema kwamba mimi kuna watu ambao walituimpress sana na tulitaka kuwa nao karibu, waje huku Nigeria tufanye nao kazi. Kwa hiyo tukachaguliwa kama watu sita, Mwangola, wa Nigeria wawili, Zimbabwe na Namibia.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda pale nini, Nigeria. Imagine mlipiwa ticket kila kitu, au sio?
Mhm.
Kwa hiyo baada ya Big Brother ndo tunaenda sasa, tunakutana na bata lingine.
Mm.
Yaani kwamba huko Nigeria wao hii kampuni wao wametaka tufanye kama series hivi, yani tuende tupite kwenye maclubs, tupite kwenye parties kubwa. Kulikuwa kuna George Benson nani show, yani kwenda tuende tukaonekane kama tu promote kampuni yao ya entertainment.
Mm.
Kwa hiyo ni mama mmoja mtu mzima kama miaka 54 ndo alitutake care, yani anatupeleka, anajuana na kila mtu.
Oh.
Kwa hiyo tukapigwa intro na one of the nani richest sijui TV owner nani Nigeria, kama mzungu Mlebanese sijui.
Mm.
Yani kuna vitu vingi, yani tukaona yani watu wana pop, tunaletewa labda Moet 50, unaona? Yani mabata ya ajabu ajabu ambayo mimi sasa nilikuwa sija VIP experience kabisa yani.
VIP experience hiyo. Treatment fulani ya kizazi sana.
Yeah, kwa hiyo mpaka tukashoot kama kiseries fulani hivi, lakini sasa akikuja kutoka kwa sababu kama ule mkataba baada ya pale kama ukuendelea hivi.
Mm. Mm.
Lakini one of the factors ni kwamba I got to get that, lakini nilirudi katika maisha yangu ya kawaida, na through that ndo ikanifanya kwamba unajua mimi nilikuwa nafanya mziki long time, lakini kama hii Big Brother na hii movement ya kutoka na kwenda kwenye mashows na manini ikanifanya kwamba I want to get back to music. Unajua, yani kwamba nilikuwa najua nimeanza tangia form 1 na perform kwenye hizi secondary concerts and all. Kwa hiyo nikasema hapana, mimi nataka nirudi, yani kuna kitu kikaniambia hebu rudi, kwa sababu ile talent ile uliitupa kwa sababu ukasema uende shule.
Energy ilikuwepo.
Sawa, umeenda shule, ushamaliza, umerudi, umefanya kazi, umeboreka sometime, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mpaka ukaamua kwenda Big Brother, basi kuna kama ulikuwa na ile talent, kwa nini uirudishi?
Yeah.
Kwa hiyo pale pale nikaanza mdogo mdogo, nikaanza kuwacheki ma producers tofauti tofauti. Na afu ni washikaji, yani imagine mshikaji anashangaa, wewe Julio unataka kuimba? Yani ghafla leo nikamwambia nitumie beat hata 5, ananitumia. Kwa hiyo nikatumiwa kama nikaa na beat ka 30, nikaanza kuandika slowly, nikaanza kurekodi, nikamfuata yule Ludigo, nikamwambia bwana, mimi nataka nijisikie tu na sound vipi kwenye mic, ili ukiniedit nijione nisikie sauti yangu.
Mchongo uishe.
Basi yani Ludigo akaniambia hebu piga freestyle, nikaanza nikapiga piga freestyle za nonsense kabisa.
Mm.
Akarekodi afa akaisafisha, akaniambia Julio, nakuomba kuanzia sasa hivi ninavyoongea na wewe, anza mziki. Baada ya miaka kadhaa utanisahau, kwa sababu naiona vocal, naiona touch, naiona yani pale ndo kama akanifungua. Nikaenda kwa producer wa pili akaniambia Julio, hebu fanya huo muziki. Yani unaona, nikaenda kwa Luchi mpaka Luchi tuka collaborate mpaka hapo nikashangaa yani kwamba nimeanza ghafla hivi mpaka napewa yani kama watu wanaanza kuni understand, sijui Market na Fid Q wamekuja tuna freestyle hivi na freestyle pumba, lakini unaona yani kama kuna kitu ndo hapo.
Vibe imekuja hivyo. Kuna connection.
Yani hapo ndo nikaniambia bwana, just take it serious.
Mm.
Kama kweli you are taking it serious, hebu tuone itakufikisha wapi.
Lakini Mshua alikuwa hakuelewi kabisa.
Mshua kunielewa nilivyokuwa young, nilivyokuwa mdogo, yani kwamba yani form 1, form 2 natoka naenda eti food bazaar, sijui food evening kuperform variety concert, sijui na perform, yani naonekana na dance na perform.
Mm.
Kwa hiyo akaona huyu ataishia kwenye hii mambo, kwa hiyo nimforce aingie shule. Kwa hiyo nimemaliza shule, nimerudi, nimefanya kazi, umeelewa? Na naendelea kufanya kazi, lakini Mshua hana tena time na hiyo kitu kwa sababu ameona kwamba nilimaliza zile process alizotaka.
Mm. Umeshapursue nini? Mm.
Yeah.
Na ulikuja ukatoa ngoma ya Mr. Big Brother. Ilikuwa ni mchongo ambao BBA wenyewe walikupa au ilikuwa ni kitu gani cha kuifanya ile Mr Big Brother, na mule ndani ulikuwa na washikaji kibao, and then again ile vibe wakati umo mule ndani na wasanii na nini, hapo unaniambia kwamba ulikutana na kina Ludigo, kina Fid Q, kina Lucci na nini. Mziki nadhani ulianza kuplay part kuanzia pale kwenye BBA, kwa sababu hadi kwenye audition walikuambia washikaji rap na nini.
Absolutely. Alafu hata mule ndani kulikuwa kuna nani freestyles, kwa sababu watu kibao walikuwa wasanii. Kuna dada mmoja amehit sana yuko Ghana huko, anaitwa Easy, Miss Easy, Easy. Easy baby.
Yeah, bana. Lakini Easy wakati anaingia BBA mimi nilikuwa najua ni msanii. Na Easy alikuwa anafanya na this guy, mpaka nikumbuke tena.
Kila It's true, Easy alikuwa msanii na kulikuwa kuna Keita, kulikuwa kuna watu kibao ni wasanii mule ndani.
Nilikuwa najua, yes, na alikuwa na ngoma kali tayari.
Sasa hapo sasa tulikuwa tunasikia ndani ya nyumba.
Ndio nasema zile ngoma mimi nilikuwa nazijua. Kwa before me, kabla ya kwenda BBA, Golden nilikuwa namjua. Nadhani watu ndio pale walikuja wakamjua zaidi.
Okay.
Easy wakati anaenda BBA tayari nilikuwa namfahamu, ndio pale watu wakaja wakamjua zaidi.
Okay.
Yeah.
Sasa nilikuwa na Easy, sasa Easy anasema yo let's freestyle, basi lele. Pap, unashangaa kila mtu anaanza yo this yo that, kila mtu anarukaruka pale basi. Ikawa inanifanya hey, Julio, hebu fanya kidogo, fanya kidogo, nafanya. Watu wananiambia wewe unafanya muziki? Kaambia hapana, mimi niko kazini. Sasa kwa nini ufanye muziki? Mimi yani unajua muziki mimi nishazeeka, nishafanya long time. Yani ndo ilikuwa punchline zangu mimi kwa watu. Kwa hiyo I don't know, yani it started from there, yani kama waliniingizia sumu fulani nikaona star game by the way.
Na ndio maana wakaita Star Game. Yeah.
I didn't know why they took me and not a star. Umeelewa? Even Hilda wasn't a star. Lakini sasa Hilda alikuwa comedian. Hilda alikuwa power, yani unajua ile alipoingia tu kwenye interview unamuona da huyu mwanamke huyu mzima kweli.
Inawezekana. Yeah.
Yeah, hey, we, anachanganya changanya, anachanganya changanya mpaka akaona huyu ana kitu.
Yeah.
Yeah.
Ile ulivyotoka pale BBA tulikuwa tunakutana maeneo maeneo na nini, na katika maeneo maeneo mengine ambayo ulikuwa ukionekana mlikuwa mna roll na Jojo, JOKATE, au kama mna ukaribu fulani hivi na nini. Na swali linakuja labda ukaribu wako wewe na Jojo ulikuwa unatokana na nini?
Mi Jojo hatukuwa karibu sana, ni kwamba si nilikuwa na rekodi kwa kina Lucci na familia ya Lucci ilikuwa ina ukaribu na kina JOKATE. Kwa hiyo usually nilikuwa nakutana naye, na pili tukafanya ngoma ile ambayo nimefanya na Lucci alafu JOKATE ndani, inaitwa What Is Up. Kwa hiyo through that taking pictures, unajua for covers, maana tulikuwa na cover moja kali kweli ambayo Jojo kalala hivi ya kizazi.
Ikatengeneza hiyo vibe. Ya kizazi sana.
Kwa hiyo hiyo ndo ikajenga ile kwamba hey mambo nini nini, na tukafanya pia video ile ya Waue ya kina Chege na Temba.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukaribu wetu uko hapo, na pili pia kuna marafiki zake za zamani ambao pia walikuwa na urafiki na mimi, kwa hiyo tukawa tunajuana pia kwa hivyo. Kwa hiyo hatuna ile closeness kabisa, but ni hi hi what's up, na I got love for her, you know.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Pia umekuwa karibu sana na Mheshimiwa Temba na Chege na Mardi na yakaja katikati na nini.
Yeah.
Yeah.
Yeah, through music nikakutana na watu wengi. Nakumbuka nilianza kukutana kina Joh Makini, kina G, alafu nikakutana na kina Chege na kadhalika, and I was already a musician and I needed to adapt na kuwa karibu na music, umeelewa, rather than kukua karibu na wafanyakazi wenzangu ama washikaji zangu ambao hawako interested na kitu ambacho niko interested nacho. Kwa hiyo hiyo pia ikajenga ukaribu, mara tukazoeana na tukajuana na tukaona kwamba damu zetu zote ziko sawa, yani zinaiva, umeelewa. Alafu tukawa washikaji na mpaka tukasaidiana, tukafanya ngoma, tukasaidiana kwenye kushoot ma videos, umeelewa, na tumeroll sana, na I think ni hiyo kwamba real is real, unajua.
Yeah. Na kuroll sana pamoja. Yeah.
So when real meets real it becomes real. Kwa hiyo washikaji, yani mpaka sasa hivi tuko peace wote, hatujawahi kugombana.
Yeah.
Mimi sijawahi kugombana na washikaji wangu wote.
Yeah.
Mtu ambaye nitagombana naye sio mshikaji wangu, lakini washikaji zangu wote niko nao, nini artist kibao najuana nao, yani through music mimi nikaelewana na kila mhusika wa music kwa upande huo. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya sasa hivi kazi yangu inakuwa kidogo flexible kuliko nilivyokuwa naanza, kwa sababu nilikuwa na ugumu, nilikuwa sijuani na watu na kadhalika.
Yeah.
Yeah.
Na inaonekana sana mara nyingi ndio ambao unafanya nao kazi na nini, na swali linakuja labda kunakuwa na ugumu gani, unakwama wapi labda kutaka kufanya collab na wasanii wengine, kwa sababu mara nyingi Chege ndo anakuwa unashirikiana naye kwenye karibu ngoma nyingi, na labda kwa sababu ya ushikaji na vitu vya namna hiyo.
Kusema kweli through music yangu na tangia nimeanza, mimi nimekuwa na ukaribu na artist wengi na nimefanya nao ngoma wengi. Kila yani Chidi, Kasim Ganga, Raymond, nani tena, TID, Aslay, yani na ngoma na watu kibao. Au sio? Sema tatizo ni kwamba timing ya kutoa. Alafu kwa hiyo yani kama mimi through this music career nimeforce mpaka nikatengeneza album.
Muda wa kutoa ndo inakuwa issue.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina album na ina mimbo 18. Kwa hiyo lazima niangalie, okay, natoa one day kwamba ipo siku nitaimba na nyinyi na nitacheza na nyinyi kwa sababu nina njaa na huu muziki.
Oh yeah.
Nitatoa ngoma ya pili, ngoma ya tatu, ngoma ambazo zote ni collab. Nimefanya kazi na Blue, nimefanya kazi na J Mo. Unajua yani hii it's open na hizi ndo ngoma ambazo ziko kwenye album yangu na zitatoka.
Oh.
Yeah, so umeona nimebadilika, nimepiga na Muki sasa hivi.
Yes.
Au sio? Kwa hiyo one day nimepiga na Muki, alafu sasa inaweza kadondoka either la Aslay, la Raymond ama la yani kuna options nyingi sasa hivi.
Yes, one day. Yeah. Yeah. Lolote lile. Yeah.
And this is because nimechukua muda ku study muziki na kuufanya, na nimefanya ngoma zaidi ya 100 mwana.
Yeah.
Lakini nimebidi yani nimefanya ngoma zingine mbaya zingine, lakini through that ndio imenijenga mpaka nikaweza kutengeneza album.
Noma. Nakumbuka kipindi hicho hata wakati mnafanya zile niite kama some sort of cover ulifanya na Country Boy ya Click na nini.
Yeah, imagine I was hustling, unajua yani I was trying to, alafu unajua pia ile switch kutoka English kwenda Kiswahili, kwa sababu mimi mostly na tangia mdogo nilikuwa napenda sana kurap hizi Kinyamwezini, lakini sasa kama kufanya muziki nafanya Africa na nafanya Tanzania, lazima na ni switch to my local ethics.
Yeah. I remember those time. Yeah, nini?
Kwa hiyo ndio maana mimi nimerudi kwenye muziki wa yani ile Swahili tupu, au sio?
Yeah.
Na ndo kwenye ngoma zangu nyingi, hata kwenye albamu yangu nimeweka za kizungu chache na nimemix na Kiswahili, lakini mostly Swahili tupu. Na hiyo ni change ambayo imenitokea almost 3-4 years ago, unajua.
Yeah.
Yeah.
Ulimtakia birthday Roma kwenye akaunti yako ya Instagram na ukasema kwamba jamaa ana rhymes nyingi sana. Uligundua kitu gani?
Roma. Roma ana rhymes bana. Mimi obviously ni mshikaji wangu, tunajuana, lakini ni msanii kama ngoma ya Zimbabwe ukisikiliza tu unamwona huyu ni mtu ambaye anadondoka na vina na ana punchlines na anapenda anavyo cut kwenye rhymes zake. And ni one of my favorite Tanzanian artists. Lazima kwa sababu na ushikaji na favorite artist wangu lazima ni mwishe happy birthday, au sio?
Yeah, lakini ile kusema rhymes nyingi ndio ilikuwa
Mzee wa rhymes nyingi, ana rhymes nyingi sana yani mno. Kila ngoma ya Roma ni tamu.
ya kizazi. Kila ngoma ya Roma ni tamu.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
The Playlist.